NHIF ilikuwa lazima ukuwe na kazi, ukuwe na pesa, ukuwe na uwezo. Na niliwaeleza ya kwamba tutarekebisha. Wakati niliomba kura zenu, niliwaambia tutarekebisha bima ya afya ili bima ya afya iweze kushughulikia Wakenya wote, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema health is not a privilege for those who can afford, it is a right for every citizen. Na ndio sababu hiyo tukabadilisha NHIF, tukasema tunataka tusajili kila Mkenya, kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na asihangaishwe na kulipa bili ya hospitali. NHIF ilikuwa na Wakenya milioni 8. Nikiongea na nyinyi kufikia asubuhi ya leo, Wakenya milioni 28.7 wamejiandikisha kwa SHA. From 8 million Kenyans, we now have 28.7 million Kenyans registered in SHA. Na tumesema kwa hiyo SHA, shida tulikuwa nayo pale mbeleni, watu walikuwa wanafanya harambee ya kusomesha watoto. Tukaweka mambo ya rais wa kwanza, wa tatu akatusaidia, tukaenda maneno ya free primary education. Si namna hiyo? Ikawa sasa shida kubwa ya Wakenya ni bili ya hospitali. Tunafanya harambee kijiji hii, tunafanya harambee kijiji ile, tunafanya upande hii, wale wanauza shamba, mwingine anauza mifugo yake, mwingine anauza nini, inatuletea umaskini. Nikisimama hapa leo, harambee ya hospitali imeanza kupungua kwenda chini. Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Si ni kweli? Leo kupitia kwa SHA, mwananchi mdogo, mtu ambaye hana kazi, anaweza kwenda hospitalini. Umesikia kijiji fulani SHA imelipa 100,000, kijiji fulani SHA imelipa 50,000, kijiji hiyo ingine 300,000, kijiji ile ingine 500,000, kijiji ile ingine 1 million. Mambo ambayo hayakukuweko. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Yes. And I stand here to say, na hiyo ni mwaka moja peke yake ndio tumeendesha mambo ya SHA. Mkinipatia tu nafasi kidogo, 2-3 years, nitanyorosha, itatembea kama risasi. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena ataenda hospitali atibiwe ati alafu auze shamba yake ama auze mfugo yake ama afanyiwe harambee. Tunataka bima ya afya inayosimamiwa na serikali ilipe gharama ya kila Mkenya akienda hospitalini. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio tumeweka mpango ya SHA hapa Nyeri. Watu wa Nyeri, kwanza nyinyi mko mbele sana. Kwa Kenya mzima nyinyi ni county number 5 kwa kujisajili kwa SHA kwa Kenya mzima. 66%. When I was here last week, nilikuwa hapa last week, si ndio? Last week ilikuwa 64%. This morning nilikuwa naangalia imefika 66.2%. Watu wa Nyeri waliojisajili ni 570,000 people in Nyeri County out of 960,000. Imebaki tu watu kiasi wajisajili, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya tena anahangaika, anauza mali yake, anauza ng'ombe zake ati kwa mambo ya kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali ilipwe na program ya bima ya afya ya SHA ambayo inashughulikia Wakenya wote. Ni mnanielewa jameni, watu wa Nyeri? Hiyo ni kazi ya ine mlinipatia. Si lazima niwapatie report. Kwani mtu anachaguliwa kwenda kung'evya ama kwenda kufanya kazi?
Mtu anachaguliwa kwenda afanye kazi, si ndio? Si mnasikia wale wanapingana na mimi wanasema hakuna kazi hii mtu anafanya, si ndio? Yes. Jambo la tano mliniambia nifanye, mliniambia nipange ajira ya vijana wa Kenya, kwa sababu katika maboma yetu tuko na watoto wamesoma, huyu amemaliza form 4, ule mwingine amemaliza college, ule mwingine amemaliza university, shida hakuna kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikaketi chini na serikali yetu ikapanga, kwa sababu mliniwekea kwenye manifesto, tuko na nafasi mara 4 ya kupanga ajira ya vijana wetu. Na ndio mimi nasimama hapa kuambia vijana wa Nyeri, hasa nyinyi viongozi wa UDA, muwaeleze vijana wetu mahali nafasi ya ajira iko, ndio waende.